Basi asanteni sana baba wa kivita, asanteni sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, asante sana ndugu yangu Raymond kutoka Marekani, asante sana Isa Kishida kutoka Marekani, asante sana ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Hawa ni wazalendo wasiochoka, wenye mapenzi mema na bara la Afrika, ni wazalendo wasiochoka. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, basi maeneo mengine amani hiyo hakuna. Nirudi kidogo Mashariki ya Kati ambako kuna mzozo mkubwa wa kibinadamu. Bado watu wana hasira Mashariki ya Kati. Bado watu wana uchungu Mashariki ya Kati. Bado watu wana usongo Mashariki ya Kati. Bado Mashariki ya Kati ni kindombwe ndombwe, chalia. Mwenye kupata apate, basi na mwenye kukosa akose. Wameamua basi kumalizana wao kwa wao baada ya kushindwa kukubaliana katika ya kwao, wameamua wao kwa wao kumalizana. Wanaoteseka na kuhangaika ni wakina mama na watoto. Wanaoteseka na kuhangaika ni wakina mama na watoto. Vikao vinafanyika lakini hakuna matumaini. Vikao vinafanyika sana nchini Katari, tumeona nchini Ufaransa, tumeona vikao vinaendelea nchini Misri huko Cairo, lakini bado ni kindombwe ndombwe, chalia, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Wameamua basi wao kwa wao kumalizana. Lakini kifupi ni kwamba Korea Kaskazini, kwa mtaalam Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha dunia, mzee wa kutetemesha, mbishi huyu pekee aliyebakia, alimsumbua sana Donald Trump mwaka 2016, 2017, 2018, 2019, alimsumbua sana Donald Trump. Mzee Kim Jong Un, kiongozi ambaye anajitambua, ameamua kusimama na taifa lake, ameamua kusimama na watu wake, hataki utani. Lakini pia vile vile hachoki na wala haboi na wala hajaacha kutushangaza, isipokuwa ameendelea kufanya majaribio ya makombora ya nyuklia, kufanya majaribio ya makombora ya nyuklia, kwa sababu dunia hii kuna watu wana mazoea mabaya sana. Dunia hii kuna watu wana mazoea mabaya sana katika hii dunia. Kwa lazima watu ujipange kwamba if you want peace, prepare for the war. Yeah, if you want peace, prepare for the war. Kama unahitaji amani, kama unataka amani, basi hakikisha kwamba unajiandaa kwa vita wakati wowote ule, kama unahitaji amani. Kim Jong Un ameendelea kupromosha madude, ameendelea kuyaamsha madude. Kim Jong Un yeye wakati wote tangu alipoingia madarakani mwaka 2011, baada ya kifo cha baba yake aliyekufa kwa ugonjwa wa moyo, Kim Jong Un mwenyewe aliingia madarakani akiwa na miaka 27 pekee. Tangu amekuwa madarakani basi hajawahi kuacha kujiandaa kwa vita, kama ambavyo nakwambia wazungu kwamba if you want peace, basi prepare for the war. Once you need peace, but prepare for the war. Sasa hiyo ni kwa upande wa Kim Jong Un. Ndugu yake Vladimir Putin, bado unaambiwa Vladimir Putin hajaongea chochote, hajazungumza chochote kinachohusiana na kifo cha mmoja mpinzani mkubwa Navalny, Alexei Navalny ama Alexandria Navalny. Vladimir Putin hajazungumza chochote, na pia bado taarifa zilizopo serikali ya Urusi haijazungumza chochote kuhusu nini kimesababisha kifo cha Navalny, mmoja ya mpinzani mkubwa katika ukanda huo katika taifa la Urusi. Tulizungumza siku moja kwamba unapokuwa mpinzani wa Vladimir Putin, uhakikishe hauna chembe chembe za watu wa magharibi. Hakikisha hauna chembechembe za watu wa magharibi.
Lakini pia vile vile kumbuka taifa la Urusi ya sasa, Urusi ambayo inaendeshwa na Vladimir Putin ni Urusi ambayo imekamilika, ni Urusi ambayo imeshiba, imekamilika katika kila sekta. Ni Urusi ambayo inahitaji uungwaji mkono, ni Urusi ambayo inahitaji watu wote kumuunga mkono Vladimir Putin, kwa sababu ni Urusi ambayo imejitoa kafara kupambana na matapeli, kupambana na manyang'ao, kupambana na mashoga, kupambana na propaganda za kiuchumi. Ni Urusi ambayo ipo katika vita vigumu sana, kwa sababu watu wa magharibi wanaitaka Urusi waigawe, hawataki Urusi isimame iwe kitu kimoja, wanataka Urusi iparanganyike, waigawe katika vipande vipande, mwisho wa siku wafaidi rasilimali za Urusi. Urusi ya sasa hivi haihitaji upinzani, haihitaji mtu ambaye atakuwa na chembe chembe za usaliti ama chembe chembe za unyaa. Urusi haitaki, na ikitokea mtu yoyote ambaye anaikosoa Urusi, anaichachafya Urusi, anaita mambo yake Urusi, kwa sababu Urusi inafanya mambo makubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote ule. Hivyo wanahitaji uungwaji mkono kutoka kwa watu wa Urusi ili Urusi iweze kusonga mbele, lakini sio watu ambao ni wasaliti. Kwa hiyo ikitokea mtu ni msaliti, ana chembe chembe za usaliti, unaungwa mkono na watu wa magharibi, sababu kumbuka watu wa magharibi ndio walioifikisha Urusi hapo. Watu wa magharibi ndio waliosababisha Urusi ikaporomoka, ile Russian Federation. The disintegration of Russian Federation was due to the internal conflict, was due to the external influence. Kwa maana kwamba mataifa makubwa Marekani na Umoja wa Ulaya ndio waliosababisha Urusi ikasambaratika mwaka 1991. Hivyo unapokuwa mpinzani uhakikisha kwamba huna chembe chembe za watu wa magharibi. Ukigundulika kama mpinzani wa Vladimir Putin una chembe chembe ama umenunuliwa na watu wa magharibi, basi manake ni kwamba wewe sio Mrusi tena, wewe sio mzalendo tena, na basi mwisho wako mara nyingi unakuwaga ni kifo. Mwisho wako mara nyingi unakuwaga ni kifo. Huyo ndo Vladimir Putin. Huyo ndo Vladimir Putin, namna ambavyo anadili na wapinzani wake, namna ambavyo anavyowaenyesha wapinzani wake, namna ambavyo anavyowafunga mdomo wa wapinzani, sababu Urusi ina vita vikubwa, ina vita vikubwa. Sasa hivi Urusi iko katika vita vikubwa zaidi. Kwa hiyo ni wazi kabisa haitajiki mtu yoyote yule kuingiza mambo ambayo hayaeleweki ama yani kuleta chokochoko ambazo hazieleweki ndani ya Urusi, sababu Urusi iko bize, iko vitani dhidi ya matapeli, dhidi ya mashoga, dhidi ya manyang'au wa magharibi. Urusi iko vitani, hivyo haitajiki mtu yoyote yule, mtu yoyote yule haitajiki kuingiza chokochoko zake ndani ya Urusi. Ndio maana Vladimir Putin huwa hanaga msamaha na wasaliti, hanaga msamaha na magaidi, hanaga msamaha na mtu yoyote ambaye atahatarisha usalama wa Urusi, atahatarisha amani ya Urusi, atatingisha mifumo ya Urusi. Vladimir Putin hanaga msamaha. Na Vladimir Putin amenyooka, serikali ya Urusi imenyooka, iko vizuri, yani haina baya, inapambana sana. Afu mwisho wa siku aingilie kati mtu ambaye anatumika ama kutumiwa na watu wa magharibi, basi serikali ya Urusi hainaga msamaha na mtu wa namna hiyo. Sasa Navalny ambaye ni mpinzani mkubwa wa Urusi ambaye mpaka sasa amefia gerezani, kuna sintofahamu nyingi. Tumeona watu wa magharibi, tumeona Joe Biden amesema kabisa kwamba kifo cha Navalny, mmoja mpinzani matata kabisa, machachari kabisa wa Vladimir Putin ambaye amefia gerezani, aliyehusika moja kwa moja na hicho kifo ni Vladimir Putin. Amezungumza Sleeping Biden ama Joe Biden, rais huyu wa Marekani ambaye amejiingiza, alifanya makosa makubwa sana kujiingiza katika mgogoro na Vladimir Putin, na mwisho wa siku inaweza pia ikachangia ugomvi wa Joe Biden na Vladimir Putin, ama ugomvi wa Marekani ya sasa na Urusi, inaweza ikachangia chama cha Democrats ama chama cha Dems kikakosa uungwaji mkono kutoka kwa wananchi wake kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya uchumi kuyumba, sababu ya sintofahamu ama sitafahamu nyingi ndani ya Marekani, kwa sababu ya migogoro Mashariki ya Kati ambao Waarabu ama Waislamu ulimwenguni kote wanamnyoshea kidole Marekani, kwamba Marekani ndio wamehusika pakubwa kwa kuchochea mgogoro wa Mashariki ya Kati. Kwa hatua hizo na kupoteza kwa ushawishi Mashariki ya Kati, kupoteza kwa ushawishi barani Afrika, huende kachangia sana pakubwa kwa Joe Biden kushindwa kung'ang'ania ama kutetea nafasi yake ya urais, labda pengine ifanyike vinginevyo. Sasa Navalny anasemekana alikuwa ni kibaraka wa Magharibi, kibaraka mtiifu wa Magharibi, kwamba Magharibi walikuwa wanamtumia Navalny kama ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kumtingisha Vladimir Putin, wa kutingisha amani ya Urusi. Na mwisho wa siku Navalny akawa amehukumiwa miaka karibia 19 gerezani, na hata miaka hiyo hajatumikia vizuri tangu ahukumiwe mpaka sasa. Navalny amekufa kifo cha kutatanisha kama ilivyo kwa wenzake wengi wakina Prigozhin na kina Dmitry Utkin na wakina Natalia na wengine wote ambao walikuwa wapinzani wa Urusi ambao walikuwa wanatumika vibaya na watu wa magharibi, mwisho wa siku walikufa kifo kibaya. Sasa mke wake Navalny mwenyewe alialikwa huko nchini huko Munich katika mkutano mkubwa uliofanyika na viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya. Basi mke wa marehemu Navalny ambaye mpaka sasa inasemekana bado mwili, serikali ya Urusi bado haijakabidhi mwili wa Navalny kwa familia husika, mpaka sasa bado mwili haujakabidhiwa mpaka sasa. Lakini kifupi ni kwamba mwanamke huyu ambaye ni mke wake basi alipata nafasi ya kuzungumza katika bunge, katika moja ya mkutano mkubwa huko barani Ulaya nchini Ujerumani, na kumlaumu moja kwa moja na kudai, na ameongea bila kuogopa. Yule mwanamke ana ujasiri ambao sio wa kawaida. Mume wake amekufa kifo cha kutatanisha. Mume wake alikuwa na ugomvi na serikali kuu ya Urusi. Mume wake lakini ametamka wazi, mke wa Navalny ametamka wazi ya kwamba aliyehusika na kifo cha mume wake ambaye ni mpinzani mkubwa basi ni Vladimir Putin. Na yeye huyo mwanamke amesema wazi kabisa kwamba hata yeye hatachoka, ataendelea kupambana na serikali ya Vladimir Putin. Ni ujasiri ulio wa namna gani? Ni ujasiri wa namna. Kuna watu majasiri duniani, kuna watu wamechoka kuishi duniani. Unajua kuingia katika confrontation, katika mvutano, unajua kuingia kujihusisha na siasa za kukosoa serikali ya Vladimir Putin ni kuhatarisha maisha yako, ni hatari sana. Vladimir Putin hanaga muda wa kupoteza, hanaga msamaha na mtu yoyote yule pale ambapo anaposimamia maslahi ya Urusi. Vladimir Putin hanaga huo msamaha. Lakini mke wake wa Navalny amesema wazi kabisa kwamba aliyehusika na mauaji ya mume wake basi ni Vladimir Putin mwenyewe. Hayo ni machache katika mengi ambayo yanaendelea huko duniani. Lakini kifupi, dunia imepamba moto, dunia imewaka moto, dunia iko vitani na watu wameamua basi kumalizana. Asanteni sana ndugu zangu.